Wale mliowafukuza watumishi wangu, mkome zenu, msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga lock soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi? Mmele sana nyie.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti nikiwa hapa ndani ya soko la ndizi lililopo Mabibo, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, ambapo leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amevunja uongozi wa soko hili, huku akiagiza pia TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi kuwasaka na kuwakamata watu wachache ambao walifanya vurugu zilizolenga kukwamisha mkutano uliofanyika jana hapa kati ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na wafanyabiashara wa eneo hili, lengo likiwa ni kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza hapa.
Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu. Kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Msifanye mambo ya upumbavu hapa hata siku moja. Na nimeambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea. Zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu. Unakuja kuanza kueleza mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani hili? Kaboreshe kwenu huko ndio uanze kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo narudia. RPC, hebu simama RPC hapa. TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe, leo wahojiwe, na atakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hatuwezi kulea. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza, hatuwezi kila mwaka watu wanakanyaga matope na anatoa pesa. Soko hili lazima liboreshwe. Na nyinyi wafanyakazi wote mlioko hapa, hakuna atakayeondolewa hapa, na wala hakuna atakayepandishiwa ushuru wake hapa. Lakini lazima serikali ikusanye mapato yake. Hebu angalieni maumeme hayo yalivyowekwa, yanapendezesha au yanafanyaje? Hii ardhi hapa, mimi hapa nimeanza kuja miaka karibu 15 iliyopita, hakuna kitu kinachoendelea hapa. Nimeambiwa watu wachache wachache tu. Sasa ninarudia, mkome kweli kweli. Kama mjawahi kuniona, mkome kweli kweli, tena mkome kweli. Na jana nimeona taarifa yenu, nikasema mkuu wa wilaya, hebu niende. Inawezekana hawajawahi kunifahamu hawa, hebu tuende. Na hapa ningeweza kuja hata peke yangu, hakuna yoyote, narudia, yoyote anayeweza kupanda juu ya kichwa hiki, hakuna. Hakuna. Nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Kagera, hakuna hata mmoja wa kupanda kipara hiki. Unatishia mkuu wa wilaya, unatishia watumishi, wewe una adabu wewe? Hivi mimi nikikunjua silaha zangu nikakutishia wewe utapona wewe? Sasa kwa ajili ya nini unafanya hayo? Wewe umesha kusanya pesa kwa miaka mingi, umeshiba. Bwana, sasa urafiki wanaendelea na kazi yao kwa mujibu wa sheria.
Halmashauri na mkurugenzi ndio atakao kusanya kodi. Wewe umekusanya kodi haieleweki ilipo. Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile cha nyuma? Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile? Na kwa taarifa yenu, nisikilizeni kwanza. Hawa jamaa najua wanakula na watu gani, ndio maana unaleta jeuri. Yaani mimi mkuu wa mkoa nikuogope wewe? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nitakuwa sina adabu hata mbele ya Mungu. Nikuogope wewe nani? Labda watumishi wote wanataka kufanya biashara kwa amani, mambo masoko yao yaboreshwe vizuri. Kinatokea kijitu hakuna kufanya hapa. Jaribuni kuanzia sasa, wazuieni kuanzia sasa. Sitaongea na nyinyi, bali nitaongea nyinyi kwa vifaa. Nitaongea na nyie kwa vifaa, sio kwa mdomo. Wazuieni leo. Na mkurugenzi, anza kazi. Anza kazi hapa. Wekeni utaratibu mzuri, kila mwananchi apewe wajibu wake. Kama ni 200 akusanye, lakini kwa haki. Na msome mapato yenu. Tumekusanya bilioni 1 milioni 800. Hizi milioni 800 tunataka tutengeneze eneo hili au tutengeneze eneo hili, baadaye eneo lile. Hakuna haja kuficha. Kama mnazifurahia hela, nenda kale za kwenu. Sio hizi. Hizi ni za moto. Hizi ni kama maji ya betri. Nimekuja hapa kwa hasira kwa sababu ya hao wenye viburi. Hatu kitushtaki kule Ikulu. Mimi nimeapishiwa Ikulu, sijaapishiwa chooni mimi. Maana yake unakopeleka ndiko niko tokea. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hataki kuona masoko yako hivi yalivyo. Na soko la Mabibo hili lipo pia kwenye ramani ya ukarabati mkubwa zaidi. Lakini sisi tumesema hatuwezi kusubiri ule mkubwa zaidi. Tuanze nao sasa, ili mkubwa zaidi ukija uunganishe pale tulipofikia. Na hata ule mkubwa zaidi ukija, tumewaambia hatuna maeneo kuwapeleka wafanyabiashara. Tutakuwa tunafanya nusu nusu, tunapiga pap, wengine mnakuwa upande huu. Tena tunahamia huku, ukarabati unakuwa huku, baadaye soko limekwisha. Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani? Jamani mnanielewa? Wenzetu wa Magomeni lile soko limeshatengenezwa, uongo kweli? Wenzetu sijui wa wapi soko limetengenezwa, uongo kweli? Kama sio sasa ni lini? Na kama sio sisi ni nani?
Mapema akiongea mbele ya RC Chalamila, mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba amesema wameamua halmashauri isimamie soko hilo kwa kuwa viongozi waliokuwa wanasimamia soko hilo walikuwa wanatumia fedha za makusanyo ya ushuru kujinufaisha wao wenyewe bila ya kuboresha soko na wala kuipa serikali na wamiliki wa eneo hilo asilimia kadhaa za mapato hayo. Na anasema hata pale alipoagiza kufanyika kwa ukaguzi kubaini matumizi ya fedha hizo, waligundua ya kwamba zaidi ya milioni 40 hazijulikani zimefanya nini licha ya kwamba tayari zimekusanywa.
Siku ya jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia baadhi ya vyombo vya habari uliwaona wafanyabiashara wakipaza sauti. Ukatoa maelekezo kwamba kwa sababu umesikia wafanyabiashara wakipaza sauti kwenye vyombo vya habari, utakuja useme na wafanyabiashara ili kwa pamoja uweze kujua ni jambo gani ambalo lipo. Kwa hiyo mimi kazi yangu nilionayo ni kukueleza kwa kifupi kipi kilichopo kwenye eneo hili. Hatimaye nifanye kazi ya pili ya kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama unavyofahamu, mimi ni mgeni kwenye wilaya hii. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia marekebisho aliyoyafanya ya kuhamisha vituo wakuu wa wilaya na uteuzi wa wakuu wa wilaya mnamo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 nilipata heshima ya kuaminiwa tena na kuhamishwa kutoka mkoa wa Lindi wilaya ya Nachingwea na kuhamishiwa wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Nilipofika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata nafasi ya kukutana na wananchi mbalimbali na kusikia changamoto mbalimbali za wananchi. Kwenye eneo hili ziko changamoto kadhaa ambazo nilizisikia Kabla ya kuamua kufanya ziara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo niliisikia kwenye eneo hili ni uwepo wa miundombinu isiyoridhisha ambayo inawafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao katika mazingira magumu sana. Kipindi cha jua kama hiki, hata muda huu tunavyozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda tu hapo nyuma unaweza ukakutana na chemba ya maji ikiwa inatiririsha, vijana watoyo wanapata shida, wafanyabiashara wanapata shida, mazingira ni magumu. Ukienda eneo la kizimba cha taka hali kadhalika. Lakini ukija kipindi cha mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa bidhaa zinakuwa ziko juu ya matope. Wafanyabiashara hawa wanatoka majumbani, hapa ndo wanakuja kutafuta maisha. Mazingira ni magumu sana kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na ili uingie hapa ndani, ilibidi baadhi ya watu wachache waanzishe mradi wa kukodisha mabuti. Kwa unakuja kufanya biashara, uwe na hela ya mtaji, utafute na hela ya kukodi buti, na anayekuja kununua bidhaa awe na hela ya kununua bidhaa na hela ya kukodi buti ili aingie kununua bidhaa kwenye soko hili. Mazingira ni magumu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafakari, mimi na wenzangu tufanye nini ili mazingira hapa ndani yaboreshwe. Kazi ya pili ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niliipata ni uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara wakilalamika kwamba hapa ndani wanao uongozi wao unafanya kazi vizuri, lakini wafanyabiashara hawa hawafanyi bure biashara zao, wanatoa ushuru wao, lakini hawasomewi taarifa za mapato na matumizi kwenye vitengo vyao ndani ya soko hili. Hii ilikuwa ni jambo la pili ambalo nililipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo la tatu nililolipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uwepo wa manyanyaso. Mfanyabiashara akiamua kudai haki yake, viongozi wanawaona wale wananchi wanaodai haki yao kama hawana haki ya kufanya biashara kwenye ardhi ndani ya soko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikajiuliza namna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda kusikiliza wananchi, mimi ni nani nikae ofisini? Nikaja hapa ndani kufanya mkutano wa kusikiliza wananchi. Nilifanya nao mkutano pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siku hiyo nikaagiza taarifa za mapato na matumizi zisomwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila kitengo kilipita, wakawa wanasoma taarifa. Na mimi huwa sipendi kuongeza neno wala kupunguza neno. Viko vitengo vilisoma taarifa zao vizuri, na kuna vitengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa zilikuwa haziko vizuri. Nilipoomba nyaraka, mtu alikwenda kuchukua nyaraka, mpaka leo hajawahi kurudi baada ya kwenda kuchukua nyaraka. Sasa sijui alikwenda kuzitafutia wapi nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mabibo oye! Ukweli oye! Haki oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliamua kumtuma mkaguzi wa ndani walau afanye ukaguzi wa mahesabu kwa mwaka mmoja tu, Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Mkaguzi alikuja akafanya ukaguzi kwa zile nyaraka alizofanikiwa kupewa na viongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilibainika kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa na uongozi, lakini mkaguzi wa ndani alishindwa kupata uthibitisho wa wapi zilipo fedha milioni 47. Zimeshindwa kueleweka ziko sehemu gani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ikawa sasa naandaa mkutano ili kuja kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitendo cha mimi kuja kutoa majibu hapa ya taarifa ya ukaguzi wa fedha kwenye soko hili kimeniletea shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naonekana nongwa. Jamani, nimekosea kukagua mahesabu jamani? Kama nimekosea mniambie ndugu zangu. Naomba nimalize kwa kusema mimi msaidizi wako nitaendelea kusimama imara masaa 24. Niko tayari kusema ukweli masaa 24. Niko tayari kuibana halmashauri, tuanze maboresho na kwa maelekezo utakayotupa masaa 24 tutasimamia hapa maboresho yafanyike, wafanyabiashara hawa wawe na amani na utulivu kwenye maeneo yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapofanya biashara zao kwenye soko hili.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa ndani ya soko la ndizi Mabibo lililopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.